Jamaa anaitwa Gamba na hapa anamweleza Zawadi demo mkali ambaye anampenda sana Gamba. Unajua Gamba anachokisema nini? Eti hawezi kumwambukiza mwanadamu mwenzake virusi vya ukimwi na kwamba hana ndugu wala rafiki, ni kama ametengwa hivi kwa sababu ya virusi vya ukimwi. Unajua ilikuwaje hadi wakafikia hapo? Sasa twende. Hadithi imeanza majira ya usiku wa manane chumbani kwa Gamba. Jamaa amekaa kitandani analia kweli kweli. Analia kwa hisia kali na uchungu hadi jasho linamtiririka. Basi ghafla anatokea mtu kama yeye, anamweleza kuwa kesho yako inajengwa na Mungu. Yaani ni kama alikuwa anampa moyo asikate tamaa. Kushtuka hivi, kumbe ilikuwa ni ndoto. Ikabidi achukue Biblia na kuanza kusali kwa nguvu sana, huku mshumaa ukiwa mezani. Sasa na hii ni filamu fupi ya kuitwa Nafsi, imechezwa na John Elisha maarufu kama Amadi Kikala na inapatikana kwenye channel ya CLIPSCAPE. Link ipo hapo kwenye description. Sasa tuendelee. Asubuhi ilipofika tu, saa ngapi mwenye nyumba asipige hodi nje hapo? Kumbe Gamba alikuwa na kipengele cha kodi, alafu mwenye nyumba ni mnaa kinoma, anataka pesa au la, jamaa achie chumba chake. Mzee anamwambia umekaa miezi 3 bila kulipa kodi, sasa niachie chumba changu. Mzee akachimba mkwara, kisha huyo akaondoka zake. Baadaye kidogo simu ya Gamba inaingia muamala ambao umekosewa. Sasa si unajua tena jamani, mcha Mungu. Akapiga ile namba na kumwambia kuwa pesa yako yote nitairudisha, ila kulikuwa na deni la shilingi 10,000 tu, kwa hiyo limekatwa. Ah, Zawadi ya kuamini aliona ni kama uongo vile. Saa ngapi asirudishiwe pesa yake? Pale pale ikabidi apige simu kwa Gamba ili kushukuru. Sasa wakati anapiga simu, baba mwenye nyumba naye hakuwa mbali, akaanza kumnanga kijana wa watu. Mara rudisha chumba, nimeshapata mpangaji mwingine, nenda kaishi jela, sio kwenye chumba changu huko. Sasa kumbe yale maneno yote Zawadi alikuwa anayasikia, akawa amini. Yaani jamaa ana kipengele cha kodi alafu anakubali kurudisha fedha kweli? Akaona mwanaume ndo huyu huyu, huku kikwetu kwetu nyumbani wanasema nume ndo huyoyu. Akaomba waonane ili waongee jambo muhimu sana. Sasa upande wa pili, maisha ya Gamba ni mtu wa gereji. Ilipofika mchana, Zawadi akatia timu gereji kwa ajili ya yale mazungumzo aliyosema. Unafikiri alikuwa na la maana basi la kuzungumza? Anasema kwamba nimekuja kukushukuru kwa sababu angekuwa mtu mwingine ile pesa angetumia kutatua matatizo yake. Kwa nini hukufanya hivyo? Gamba akamjibu akasema kwamba umeshasema mtu mwingine na huyo ni mimi. Alafu akamalizia kwa kumwita dada yangu. Huyu jamaa bana, Mungu mwenyewe ndo anajua. Basi Zawadi akaanza kumwaga sifa pale kwa mshikaji. Unajua ni mtu wa tofauti sana, una utu na huruma hivi na vile, unajua maneno fulani hivi ya kuchombeza. Gamba akamwambia mimi ndo napaswa kukushukuru kwa sababu ile pesa uliyotuma ilisaidia kulipa deni langu na kuniwezesha kukopa tena na kupata nauli ya kuja hapa kazini. Pale zikaanza story kidogo. Kumbe ile pesa ilikuwa inatumwa hospitali kwa mama yake Zawadi ambaye amelazwa. Zawadi akashukuru sana kwa wema wa Gamba. Ilipofika usiku, Gamba akaongozana na Zawadi hadi getoni kwake. La haula wala quwata illa billah. Vitu vyake vyote anavikuta nje na baba mwenye nyumba ameketi mlangoni. Nobody in, nobody out. Mzee mnoko sana. Anawaambia nimegeuka mlinzi wa kulinda takataka zenu. Kwa hiyo mmekuja, chukueni takataka zenu msepe. Zawadi ikabidi amuulize yule mzee, namba yake ya kupokea pesa ni ipi? He, mzee akamuuliza Gamba, ushapata mtu wa kukulea tayari? Mzee jau sana huyu. Basi Zawadi ikabidi alipe pesa kisha wakarudisha vitu vyote ndani. Baadaye kidogo Gamba akaanza kufanya sala ya kushukuru. Wakati huo Zawadi anapiga sana simu, lakini mshikaji hashiki. Upande wa Zawadi alikuwa na huyo rafiki yake mmoja wanapiga story kuhusu Gamba. Basi rafiki yake akawa amemind kinoma kwa Gamba kutopokea simu, akisema kuwa wanaume ndivyo walivyo. Basi akachonga mbovu kweli kweli kumuhusu Gamba. Sasa baadaye kidogo yule bidada akabadili gia, akamwambia Zawadi aende kwa Gamba na kama akimkuta peke yake basi ampe chakula cha usiku. Unadhani Zawadi alichelewa? Chapo kwa haraka akagonga hodi kwa Gamba. Gamba akawa anashangaa, mbona usiku usiku inakuwaje? Bibi akamuuliza, kwani kuna ubaya wote imekuja usiku? Gamba ikabidi amkaribishe tu kiaina. Basi Zawadi akaanza kubadilisha nguo na kuvaa kanga moja tu mbele ya Gamba. Gamba akawa anamwangalia tu kwa kumtamani, lakini anajizuia. Wakati wa kulala kila mmoja akalala upande wake, lakini Zawadi hakukubali. Akajikuta tu amemkumbatia kwa nyuma mshikaji. Da, jamaa akaondoa mikono ya Zawadi. Huyu Gamba sijua uzuriage vikao au inakuwaje, maana anaboa kinoma. Basi Zawadi akachukia sana kwa kitendo kama kile. Asubuhi ilipofika ikabidi waende hospitali na daktari akawapa majibu kuwa Zawadi yuko salama, ila Gamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Gamba wala kushtuka kwa sababu tayari alijua hali yake.
Ndipo pale usiku Gamba akaanza kumweleza Zawadi kuwa yeye ni Muathirika na hayupo tayari kumwambukiza mtu mwingine, na hilo ndilo ambalo nafsi yake ilibeba kwa wakati wote huo. Lakini kwa Zawadi ilikuwa tofauti, alishakubali kumwelewa mchizi licha ya kuwa na virusi vya ukimwi. Vipi we dada, unaweza kuwa na moyo kama wa Zawadi? Kucheki filamu hii hakikisha unatembelea chaneli ya CLIPSCAPE ili kupata uondo kamili. Mimi naitwa Majis Junior na hii ni Simulizi ya Empire. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapotoka. Chao.